Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na promotion kwa kazi yenu imwagike, kwa sababu mkipata promotion hapo ndio maana ndio hapo hapo ndio pesa inapanda, na mkipata pesa pia mnagawia mimi hapa chini.
Amen. Utatoa pesa mingi.
Na mimi nimewategemea, mumeniashua kwa kampeni yangu sitang'ang'ana, na nimeashua niko na matajiri, kampeni pesa itamwagika kama takataka.
Hauwezi Nuru. Hata mimi niko hapa. Kule ndo.
Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nafanya vitu zangu kwa roho moja na nafanya vitu zangu kwa kujituma, na ndio unaona mimi sijapoteza marafiki.
Ichamoka ndo.
Marafiki niko nao chungu mzima, badala ya kupoteza wanaongezeka. Na ninaomba Mungu penyeza hiyo milango, matajiri waongezeke, ili wakati nitakuwa MCA Kholera Ward pia nikuwe na watu wa kusupport.
Ongelea mada sasa. Tuongelee mada tafadhali.
And Mr.
Kuna Ken.
Speaker, wale ni watu hata wajui kwao.
Tunasukuma Orera.
Sasa Kholera Ward watajua aje na wajui kwao? Mimi siwezi pambana na kiroboto, napambana na ndovu kubwa kubwa. Mr. Speaker, hii serikali Mr. Speaker, hii serikali Mr. Speaker, tumeona sasa watu wawili wamejiuzulu. Huyu mama amejiuzulu, na pia mtu wa kwanza alikuwa alijiuzulu kwa hii government ni Moses Kuria. And Mr. Speaker, mimi tuongee kwa ukweli, hata Muturi pia akajiuzulu, watu watatu.
Muturi alifukuzwa.
Mr. Speaker, tuongee nani,
Point of information. Muturi
Muturi
sikia
alifukuzwa.
alifukuzwa,
sawa, alifukuzwa
Muturi alifukuzwa.
alifukuzwa.
Mr. Speaker, tuongee ukweli.
Ulezi ali mwana.
Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto imeoza. Wale watu wanaongoza hii serikali wote wako kama Warthog. Warthog inakimbia mpaka Bisenda inasahau, inasimama, simba inachukua inakula. Hawa viongozi ambao wako kwa hii serikali ya two term, hata masapota wao wote ni kama Warthog. Wanadanganya tu life. Ruto akienda Western anadanganya kule Western, akitoka Western tena anasahau nilikuwa Western nikalonji barabara na haijaanza tena, anaenda Ukambani na lonji ingine. Mr. Speaker, hii serikali ukiongea mambo ya hii serikali ati two term, mimi sijui Ruto atapata wapi kura ya two term. Nimepiga hesabu yangu mpaka nikachanganyikiwa. Ana kura. Wewe unashinda ukisema two term. Watoto mawajiri wamegoma, watoto wetu wako university wanahangaika. Mr. Speaker, saa hii madaktari wamegoma, wako kwa nyumba, kila department.
Wako tu kwa nyumba.
Hata juzi very soon nini walimu wanaingia pia kwa mgomo
Nuru, mawajiri ndio wakina nani?
Niko na swali.
eh? Wale walimu wa university wanaitwanga aje?
Nikubaliwe hii ni bunge.
Lecturers.
Malecturer, si ndio?
Nikubaliwe niulize swali.
Malecturer wameogoma, Mr. Speaker.
Oh, sawa sawa.
Nasema malecturer.
Nikubaliwe niulize swali.
Kwa nani?
Wameogoma.
Nuru, unauliza swali gani?
Nuru, wewe
Sitaki swali.
Ah, Nuru tulia.
nakuuliza swali rahisi. Najua hujasoma.
Sawa.
Nuru, nakuuliza na Kiswahili. Wewe unasema sahi ati unashindwa President Ruto atachaguliwa aje? Wewe sahi unachukua majina 10 upelekee Moses Kuria. Watapanda ndege ya serikali KQ
Sijui.
ama watafly?
Sijui. Asante sana Mr. Speaker.
Wewe KQ inakuwa ya serikali.
Sawa sawa, umenisalimia.
Kwani unitoa aje?
Na wewe umenisalimia, rudi pale.
Unitoa aje?
Wewe.
Wewe acha ukabila hiyo. Leo
Mr. Speaker, malecturer wamegoma. Na Mr. Speaker, ni uchungu sana wakati malecturer wamegoma na kuna mzazi amelipia mtoto wake school fees ya mwaka mzima apate education, na huyo mtu hajapata education.
Kweli. Kama mimi babangu amenilipia wani
mtoto wako kwa nyumba.
Mr. Speaker, umeona kuna wanafunzi wengine wamelalamika, wamekaa kwa shule for 10 years hajamaliza hiyo university, kwa sababu nimesikia mwingine akisema pale Moi University mwaka mmoja kwao ni miaka 3.
kweli. Ateni kwa sababu ya missing mark.
So huyo mtu mimi sijai, mimi Mr.
Uko sawa, ongea, tutakusupport.
Speaker,
Wewe bwana. Bwana, hii ni nisi mwaje kama kuna jambo tuulize.
Mr. Speaker,
Sasa mtu hajaenda university anatuambia nini?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga najielewa na hii masomo yangu ndogo, na wewe ambao uko na masomo kubwa, digrii yako mapanya ndo zinakojolea kwa nyumba.
Si degree moja, madegree. Nuru, point of information.
Debate, debate. Debate, wewe bwana.
So Mr.
Point of information.
Speaker, nataka niseme hivi.
Mbona anadharau degree?
Luke, acha Luke wewe. Acha Nuru amalize hiyo.
Mbona anadharau degree? Anasema certificate. Mimi niko na degree tatu. Amesema certificate zinakulwa na panya. Mimi yangu inakulwa. Yangu inakulwa.
So Mr. Speaker, hii serikali ni serikali imeoza.
Ikia degree omera. Wewe ni kia degree en gima pek.
Ukiona mtu kama Moses Kuria ana resign, anatoka kwa government, anaenda, jua kuna mahali kuna kasoro.
Class adek.
Uona votingi wapi?
Unaona? So Mr. Speaker, hii government,
Timu yako ya police station.
Nuru, endelea.
Wewe.
Mr. Speaker, hii
Watu ni wenda wazimu.
bunge tuweke watu sawa, kwa sababu hizi vitu zinaenda mbali. Tusiweke mzaa kwa vitu zenye ziko serious. So Mr. Speaker, anasema mimi kama Nuru Okanga nikikaa chini nione venye wafanyakazi wanalia, nione walimu wako saidi hii wanalia, maaskari wako saidi hii wanalia, watu wa makampuni wanalia.
Kweli Nuru. Ukweli. Kweli.
Ndio hiyo Mr. Speaker, kampuni zote za Western za miwa tarehe 1 next month zote zinarudi kwa private.
Amen.
Kama government imeshindwa kurani kampuni, mtu wa private atarani aje hiyo kampuni? Na tunajua Mr.
Point of information.
Speaker, hawa Wahindi wakinunua hizi makampuni wananyanyasa watu wetu.
Point of information. Point of information.
Mr. Speaker,
Wacha niseme.
Ah, Luke.
Point of information.
Wewe Luke.
Majoni, what is wrong?
Luke.
Wacha kusumbua watu, bro pami.
What is wrong with Majoni?
Ni watu watatu. Amekuja hapa mara mbili.
It is within my
Mmoja sha
right. It is within my right to inform you.
Toa hiyo kitu nje ya bunge.
Kama niko na information,
Mr. Speaker, nimeongea hivyo kwa sababu private company, mtu kama Muhindi akinunua kampuni, enda hapa industrial uone venye watu wetu wanateseka.
Tatu, mmoja Nuru aongee.
Kazi ngumu wanafanya na 6,000. Enda hapa Isinya kwa maua, unaona mtu anafanya kazi na 10,000. Tarehe 15 anatimiwa advance 3,000. Mwisho mwezi anapewa 7,000. Mr. Speaker, wa Wahindi wanatunyanyasa sisi.
ukweli, ukweli.
Hawa Wahindi wanatunyanyasa.
Hata Furniture Palace kampuni yangu
Hawa Wahindi wanatesa watu wetu.
wananinyanyasa, wananilipa 150,000 badala ya 300,000.
Kazi, Mr. Speaker, kazi ya 20,000. Listen. Mr. Speaker, kazi ya 20,000 Muhindi anaandika mtu na 7,000.
Ukweli,
Nao Wahindi wakishatengeneza pesa wanaweka kwa mabagi wanapeleka kwao, na nchi yetu inaendelea kudorora.
ukweli Nuru, ukweli,
Kwao wanajenga magorofa.
ukweli,
Mr. Speaker, hatutakubali industry zetu zinyanyaswe, tuongozwe na mkoloni ambaye tulifukuza mzungu, sasa hatumuhindi ndiye anakuja kututawala.
hatuwezi kabisa kabisa. Huo ni MCA Tononoka Ward. Piga makofi bana. Nuru Okanga, Nuru Okanga, Nuru Okanga, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Nuru Okanga,
Kama serikali mnataka kuhand over hizo kampuni, lazima wale wafanyakazi wako pale waingie kwa MOU.
ukweli kabisa.
Hakuna mfanyakazi atafutwa pale, kwa sababu muhindi akiingia kwa kampuni anapeleka watu wote nyumbani, analeta watu wengine wanasaini mkataba mwingine.
Kweli.
Kuna watu wamefanya kwa hiyo kampuni miaka 10, miaka 15, mshahara yake, pension yake inaenda.
Wewe unahubiri ama unakosoa?
Speaker, nikimalizia,
Wewe ni tuta.
I wish, Mr. Speaker, ama I will,
Si amesema I wish I will.
naomba,
So unataka sema nini?
Nuru, Nuru, sijui maana ya MOU in full.
I wish I will,
Sijui maana ya MOU na in full.
Mr. Speaker, nani,
Nielezee in full.
Wewe mtu wenye wewe Luke acha
kuwa tu mtu wise nani.
MOU inamaanisha nini?
wewe Luke acha kusumbua kwa watu.
Si wewe Nuru. MOU inamaanisha nini?
Luke
Mr. Speaker, namalizia kwa kusema hivi, naombea afueni Baba Raila Amolo Odinga penye yako. Kama ni porojo inaendelea kwa social media, ni mgonjwa, tunamuombea apone haraka iwezekanavyo.
Kwa sababu baba ni mtu amefanya kazi mzuri katika nchi yetu ya Kenya na tunampenda, tunataka kuwa hapo, na baba ndiye ameshikilia Ruto. Ruto, let me tell you something. Wewe unafikiria hao watu wanakupenda kwa sababu wewe ni president.
Rewind that.
Wanakupenda kwa sababu Raila Odinga aliwaambia watulie.
Correct.
Kama baba leo hii Masanga ifanyike,
Basi.
Wewe.
utatuambia kwa nini baba ameenda wapi? Utatueleza, kwa sababu baba tangu akuwa nje ya upinzani hajai gonjeka,
Sawa Nuru, sawa Nuru.
hajawahi.
Wacha Nuru aongee.
Wewe wewe bwana, mkae huko bwana.
Acha Nuru aongee.
Baba tangu akuwa nje ya serikali, namalizia. Baba tangu akuwa nje ya serikali hajai hata umwa na umbu.
Ukweli
Ameingia kwa hii serikali yako, breaking news ati baba ni mgonjwa, ni mgonjwa.
amekuwa mgonjwa.
Tumetulia, tumengojea habari isikuje breaking news, ikuje good news, na ikikuja breaking news, hata wewe tutaleta kwako breaking news.
Isijaribu. Isijaribu. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
I rest my case.
Ndio hiyo. Honorable Nuru Okanga.